Alichukua hatua gani?
Very good. Mpigie makofi. Vile walipeleka Yesu kwa Herodi, Mfalme Herodi aliona Yesu anakuja mbele yake, alifanya namna gani? Nani anajua jibu? Ha? Sasa tuseme wewe ni askari, si ndio? Wamemshika mtu anapika pombe, si ndio? Na huyu mwingine wamemshika hajapika pombe lakini ananuka si ndio?
Pombe.
Saa ile wanakuletea kama wewe ofisa in church umekaa kwa kiti, utamchukua mgani?
Mimi mwenye amepika pombe.
Very good. Mpige makofi. Kwa sababu huyu labda ni mafuta tu ananuka, lakini hajakunywa pombe. Sasa Yesu alikuwa na ujasiri. Kwanza angalia, alikuwa mtoto mdogo sana na miaka 12 ameanza kuhubiri, si ndio? Sasa saa ile wanamuonea wivu, wakamuonea Yesu wivu, wakasema aha, mtu amezaliwa Bethlehemu, amekuja kuwa hapa kubwa, wanataka hatoe kodi kwa Kaisari ambayo ni kanisa, si ndio? Sasa Yesu naye alikuwa na akili sana, si ndio? Mtu akikuambia wewe umevuta sigara, ha? Na kweli wewe hujavuta sigara, utamwambia namna gani?
Mimi nilikuwa nimekaa karibu na mtu anavuta sigara. Sasa hiyo moshi
Akakuambukiza sigara, sasa wewe umekunywa sigara, si ndio?
Kamwambia hiyo moshi ndio ilikujia.
Kwa nini unakaa na mtu mwenye anakunywa sigara karibu?
Mimi nasema nilikuwa nakuja tu, nilikuwa na
Sawa, ona, ukifanya kitu, usipofanya kitu, unaona watu wanakukujia, wanakuuliza uliza maswali. Wewe ni Mwisraeli. Mama yako kanisa yako ni wewe ni Mwisraeli. Kanisa yenu iko wapi? Uko na pastor. Wewe pastor yenu ni gani? Mnakulanga nini kwa kanisa? Kanisa yenu mnavaanga aje? Hiyo maswali yetu unaweza kujibu kweli?
Hapana.
Unamwambia sasa, anauliza, anajipea jibu. Anauliza, anajipea jibu. Sasa wewe kitu rahisi mwambie tu, si wewe ndio unasema. Si ndio? Si ndio? Unamwambia aje?
Unasema.
Kwa sababu anakuambia mambo mengi. Mara wanakuambia Yesu anatoa kodi, mara wanasema Yesu anasijui anafanya nini kwa kanisa. Yaani wanamwambia maneno mengi ambayo Yesu hajui. Sasa hiyo yote ni afadhali unyamaze tu, alafu unasema tu wewe ndio unasema, kwa sababu hii mambo yote utayamaliza kweli. Ningechunguza edi uone kama tunaweza kama tunaangalia ama tuangalie
Nilikuwa naangalia the space kama tutakuja arrange.
na tena kama wanasoma ibada tutawa confuse.
Ndio maana nimeangalia.
Haya, kuna mahali kitabu imesema, wacha niwaambie, tuko tu kwa kubambwa kwa Yesu kwa msalaba, si ndio? Hii kitabu yenye tulisoma ya kwanza ilikuwa 27. 27. Nataka tusikize vizuri sana. Hii ni maswali inakuja hata kwa shule. Unapata mtu anapata 75 marks kwa sababu yeye anaendanga Sunday school. Kwa sababu yeye anaingia katika Sunday school anapata 75 marks. Na mwingine naye huwa anakaa tu nyumbani. Kuna siku kuu ilifika, kulikuwa na watu wawili walikuwa wamefungwa gerezani. Kulikuwa na Yesu alifungwa, kulikuwa na Baraba.
Wezi.
Baraba alifungwa kwa kufanya vitina. Yesu naye kwa makosa ambayo hakujulikana ikabidi mpaka tena yeye naye akafanya nini? Akafungwa, si ndio? Sasa wakati wa sikukuu ilifika, wakaona wafungue mtu mmoja atoke gerezani. Watu wengi sana walikuwa wanapigia Baraba kura, wanasema ya kuwa badala ya kumfungua Yesu wacha wamfungue Pilato. Ni kwa sababu, kwani wanasema hivyo? Wanasema hivyo kwa sababu Yesu alikuwa mtu wa ujasiri sana. Sasa waliona akikuja tena duniani, huyu mtu sana tupotoshe na mambo mengi sana, afadhali tusimfungulie huyo, lakini tumfungulie nani? Tufungue Yesu. Hao watu walipofika